Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Hapa ni English Press.
Dumping site ambayo tulifunga, lakini kuna wale ambao wamekaidi amri. Ukiona huko juu kuna waste pickers. Wale ambao wamekaidi amri, wale ambao wameamua wacha wachafue, wale ambao wameamua wacha walete takataka zimwage hapa. Kuna zile private service providers ambao wanamwaga takataka huku bado, tutawachukulia hatua. Hapa mahali tuko ni Likoni Road English Press. Behind me unaona this an illegal dumping site ambayo tulifunga ambayo ni kubwa zaidi, lakini kuna wale wenye private service providers ambao mnaleta takataka yenu hapa, na pia kuna waste pickers ambao wamerudi hapo kwa sababu kuna wale wamevunja amri, CBOs na private service providers wanamwaga takataka hapa. Tuta cancel their licenses, tutaanza operation ya kuwashika tena, tutarudi incognito ili tuweze kuwachukulia hatua, na PSP mwenye tutapata hapa tutamshika, atapelekwa kotini na license yake tuta cancel, na wale CBOs wote tutapata hapa tuta cancel their licenses, sababu ukiangalia hii uchafu iko pale ni fresh, kama ile iko pale ni uchafu ambayo ni fresh ambayo imemwagwa hapa na haijakawia. So we are going to close it down again. We are going to arrest those who be found dumping here because this place is already closed down. Nobody is allowed to dump garbage here. Hakuna mtu ameruhusiwa. Mkiona wale ni waste pickers wako huko, inamaanisha kuna uchafu bado inamwagwa huku. Mkiona mwingine ndio yule ameokota, zile ziko fresh, inamaanisha kuna uchafu bado inatupwa huku. Kwa hivyo tutakuja, tutashika hizo magari, tutacancel licenses, na wale CBOs pia tutawashika, na wale ambao ndio viongozi wao pia tutawachukulia hatua, kwa sababu hao ndio wana encourage kuja kumwaga hapa. Mahala hapa pamefungwa and it remains closed.